Makocha Juma Mgunda na Hemedi Suleiman Morocco wameanza kazi rasmi kukinoa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kilichopo nchini Ivory Coast kinachoshiriki michuano ya kombe la mataifa barani Afrika AFCON. Baada ya Amrouche Adel kuonyeshwa mlango wa kutokea, jahazi limebaki kwa wazawa ambao licha ya kuwa makocha lakini ni wachezaji wa zamani pia. Kwa nyakati tofauti wamekuwa makocha wasaidizi wa Taifa Stars tena kwa muda mrefu. Wakati wao sasa kuzishawishi mamlaka kwamba ule mshahara na marupurupu wanayopewaga wageni kama kina Amrouche na wenzie wanapokuja kukinoa kikosi cha timu hiyo, wao wanaweza kukiongoza vyema Taifa Stars kuanzia kesho kwenye mchezo dhidi ya Zambia. Wanapaswa kuonesha kwamba imani kubwa ambayo inapaswa kutengenezwa kwa makocha wazawa ni wao kuonesha imani hiyo na kudhihirisha kwamba ni bora makocha wazawa kuliko wageni. Makocha hao wameanza kukinoa Taifa Stars baada ya hapo jana taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF likieleza kuwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche. Adhabu hiyo ilitolewa hapo juzi na kamati ya nidhamu ya CAF. Malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. RMFF ilimlalamikia kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemsimamisha kazi kocha Adel Amrouche. Kutokana na uamuzi huo, imemteua Hemedi Morocco kuwa kaimu kocha na atasaidiwa na Juma Mgunda. Taarifa hiyo ambayo imetolewa jana imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo imepata comments nyingi katika ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya kuposti taarifa hiyo. Wengi wameonyesha kufurahishwa na maamuzi juu ya kocha huyo kutokinoa sasa kikosi cha timu hiyo taifa Tanzania Taifa Stars. Huenda wengi wamekasirishwa na namna ya upangaji wa kikosi ambacho amekuwa akipanga kuanzia kwenye mchezo uliopigwa kwa kwanza dhidi ya Morocco. Unaona kabisa namna ambavyo chaguo la upangaji wa kikosi lilikuwa kama haliko sahihi kwa upande wa kocha huyo. Kocha huyo ambaye anahusishwa zaidi na kufanya biashara ya uwakala kwa wachezaji, ndio maana amekuwa na baadhi ya wachezaji ambao wanawatumia ili waweze kuonyesha viwango vyao, kisha aweze kufanya biashara hiyo kama ambavyo inadhaniwa. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na kilichotokea juu ya kocha huyo Adel Amrouche, na sasa makocha wazawa wamekabidhiwa mikoba na wanaanza kuinoa timu hiyo. Inaweza ikawa kama kwa makocha Aliou Cisse ambao wamehudumu kwa kipindi kirefu ndani ya timu ya taifa ya Senegal akiwa ni mzawa kabisa. Wacha tusubiri kuweza kuona matunda ya makocha hao na mabadiliko ambayo watakuja nayo kuanzia katika mchezo huo hapo kesho. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi, na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Score Red Foot zangu 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare hapa hapa Uhondo TV.